Wanasema Waswahili wanasema biashara, Waarabu wanasema bai'un wa shira. Yani kununua lina jina lake, kuuza lina jina lake. Bai'un ni kununua, ni kuuza, shira ni kununua. Waswahili wakayachukua maneno mawili haya wakaunganisha pamoja, wakasema biashara, kwa maana wamekusanya vitu vyote, kuuza na kununua kunaitwa biashara, ni neno moja, lakini kwenye Kiarabu ni maneno mawili tofauti. Japokuwa wanasema wataalamu wetu kwamba maneno haya ni yale maneno ambayo yanawakilishana. Kwenye lugha kuna maneno yanawakilishana, hasa lugha ya Kiarabu ndio ina tabia hii. Maneno mawili bai'un wa shira, kuuza na kununua, lakini linapokuja neno moja peke yake mwenzake hakuja, basi linamwakilisha. Katika lugha ya Kiarabu pia ukisema bai'un, maana yake umezungumzia bai'un wa shira, hata kama shira hukuileta. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ndiyo maana ya biashara katika Uislamu, kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Biashara kama ilivyo jambo jingine katika sheria ya Kiislamu, lazima iwe na nafasi yake katika zile ahkam at-taklifia. Tuna vitu vitano ambavyo hivi vitu hivyo ndio vinazunguka maisha ya Muislamu ya kila siku katika yale anayoyafanya. Lolote unalolifanya Muislamu katika maisha yako lazima litaingia katika moja ya hizi sehemu tano. Ima litakuwa ni haram, ama litakuwa ni halal, ama litakuwa ni lazima wajib, ama litakuwa ni sunna, ama litakuwa ni mubaha, kwa maana ni ruhusa tu, unaweza ukafanya, unaweza ukaacha. Hizi hukumu tano zinamzunguka Muislamu katika maisha yake yote anayoishi, kila unalolifanya. Kwa maana hiyo Muislamu lazima wakati anataka kufanya jambo lazima apime jambo hili linaingia wapi katika haya mambo matano. Biashara inaingia wapi katika haya mambo matano? Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema biashara asili yake ni mubaha, ni halali. Ukitaka unaweza kufanya biashara, ukitaka unaweza ukaacha kufanya biashara. Lakini kwa umuhimu wa jambo hili la biashara kwenye maisha yetu, wanasema biashara inaweza kutembea katika hizi hukumu zote tano. Kwa maana inaweza wakati mwingine biashara ikawa lazima, wakati mwingine biashara inaweza ikawa haramu, wakati mwingine biashara itakuwa ni sunna, wakati mwingine biashara itakuwa ni makuruhu, na wakati mwingine inarudi kwenye asili yake kwamba tu ni halali, ni ruksa. Haya ufafanuzi wake kidogo unahitaji muda wa kutoa mifano na nini, na muda wetu umeshatupita sana. Lakini tubaki na hukumu ya asili kwamba biashara asili yake katika Uislamu ni jambo la halali, Muislamu anaruhusiwa kufanya biashara. Lakini pia biashara ni jambo ambalo limehimizwa sana katika Uislamu, na mifano tunayo mingi ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya shughuli hii ya kibiashara, akiwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amefanya biashara kabla hajakuwa mtume, na mtume amefanya biashara baada ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Japokuwa biashara ya baada ya utume haikuwa kama ile, hakuwa anasafiri kwa ajili ya biashara, ni ile habari ya kununua na kuuza. Mtume amefanya biashara hiyo. Baada ya kuona kipengele cha hukumu, jambo lolote katika Uislamu linalotakiwa kufanyika au Waislamu wanataka kulifanya au wanalifanya, wanatakiwa lazima wawe na ushahidi. Waislamu hawafanyi mambo hovyo hovyo. Dini yetu si dini ya mtu kukaa akafikiria akaamka akasema nimeoteshwa ama nimepata sijui kitu gani, nimepata maono, hili tufanye au hili. Hapana. Uislamu jambo lolote unalolifanya lazima uwe na ushahidi, na ushahidi unakuwepo katika vipengele kadhaa au unapatikana kupitia vipengele vya kisheria ambavyo vinajulikana. Kwanza kabisa, lazima jambo unalolifanya ima liwe lina ushahidi ndani ya Qur'ani au lina ushahidi ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lina ushahidi wa makubaliano ya wanawachuoni wote wa zama hizo. Baada ya kuliangalia na kulitafakari wakakubaliana kwamba jambo hili linafaa au jambo hili halifai kama unataka kuliacha. Humu ndipo tunapopata ushahidi wa mambo yetu ya kisheria. Kwa hiyo biashara ina ushahidi katika Qur'ani, katika Sunna, katika ijma ya wanawachuoni, na hata ukija katika kiasi basi pia bado biashara ina ushahidi katika mambo ya kiasi. Ushahidi wote upo, aya zipo, nini, hadithi zipo, lakini muda haututoshi. Kwa hiyo kutosha tu kwamba kwenye Qur'ani biashara imetajwa, kwenye hadithi za Mtume biashara imetajwa, na wanawachuoni wamekubaliana wote, hakuna hata mmoja aliyesema kwamba biashara haifai. Jambo la nne, tunakuja kwenye vigawanyiko sasa vya biashara. Vigawanyiko vya biashara vina mafungu, yani vyenyewe vigawanyiko alafu vina mafungu. Kuna mgawanyiko wa biashara kwa kuangalia sehemu inapoangukia ile biashara. Wanasema aksamu albai'i ala hasabi almawdu, kulingana na maudhui ya ile biashara. Tukiangalia mgawanyiko huo, biashara ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kuna mubadalatu naqdin biaradin, kuna kubadilishana pesa na bidhaa. Anasema wa hadha huwa al-aslu fil bai'i, hii ndio asili. Inapotajwa biashara, asili yake ni mtu anatoa pesa anapewa bidhaa. Popote panapotajwa biashara, moja kwa moja ufahamu wa kwanza unakuja huo. Hiki ni kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili, mubadalatu aradhin biarad, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Unatoa maharage unapewa mchele. Na hii ilifanyika sana huko nyuma, huko katika enzi za huko nyuma, wakati masuala ya pesa bado hayajaenea sana. Mtu ana maharage, anataka nyama. Anachukua maharage, anaenda kwa muuza nyama, anampa maharage, anapewa nyama kulingana na makubaliano. Lete maharage kilo 2, mimi nitakupa nyama kilo 1, au nitakupa nyama nusu kilo. Hii ni mubadalatu aradhin biarad, kubadilishana vitu kwa vitu. Inaendelea mpaka leo na inakubalika, wala haina shida. Mimi na rafiki yangu yuko sehemu moja kule Iringa, ana duka lake. Basi ukikaa pale dukani unaweza ukacheka yani. Tukuta vibibi vinakuja pale na mayai, wengine wanakuja na vitu mbalimbali. Wakija pale ulizwe, "Hey bibi, unataka nini?" Bwana anapokea mayai, wamuulize unataka nini? Ah, nataka mafuta, anapewa mafuta. Kiasi ambacho huyu bwana biashara yake imekubalika na watu wote katika kile kijiji, kwa sababu yuko tayari kufanya biashara zote. Anafanya biashara ya nakdi biarad, anafanya aradhin biarad. Lakini mwisho kipengele cha tatu ni mubadalatu nakdin binakdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Hii kwa lugha inaitwa, kwa lugha ya kisheria inaitwa swarf. Katika sheria maneno haya, kuna maneno mawili ambayo kwa Kiswahili yote tunayatafsiri kwa neno moja. Kuna fakun, kuna swarf. Faku sisi tunasema kuchenji, na swarf tunasema kuchenji. Lakini fakun ni kutoa shilingi 1000 au 10,000 ya Tanzania, upewe 10,000 tena ya Tanzania hiyo hiyo, lakini upewe noti za 1000 moja. Hii inaitwa fakun kwa lugha ya kisheria, sio swarf, sio chenji. Halafu kuna swarfun. Swarfu unatoa shilingi ya Tanzania unapewa shilingi ya Kenya. Unatoa dola ya Marekani unapewa shilingi ya Tanzania. Hii inaitwa swarfun, ni mubadalatu nakdin binakdin, kubadilishana pesa kwa pesa. Kuna somo la mambo ya riba hapa, tofauti ya riba na faida. Nafikiri yataguswa haya mambo. Lakini kwenye fak hapa kuna riba ya waziwazi. Ukishatoa shilingi 10,000 alafu upewe shilingi 9,000 ya Tanzania, hii moja kwa moja ni riba na ni haramu, na ndio biashara inayofanywa na vijana, na ndio sababu ya kuweka makongamano kama haya. Vijana wanaishi eti kwa kufanya biashara hiyo, anawauzia chenchi watu wa daladala, anachukua shilingi 1,000 anatoa 800 au anatoa 900. Hii ni haramu, hii ni riba ya moja kwa moja. Na kuna baadhi ya watu wanachanganya kiasi ambacho wao wanafikiri hii biashara ya kubadilisha pesa kwa pesa ambazo zimetofautiana, pia wanahisi bado kuna riba kwa kuangalia ile ya pesa zinazofanana. Kwa mfano hiyo biashara ya dola kwa shilingi, hizi zinahesabiwa ni bidhaa mbili tofauti, mna watu wanaweza wakauziana kwa kuzidiana. Ukatoa dola 100 ukapewa shilingi 200,000 na ushei. Hauwezi kusema mbona ulivyotoa dola 100 hukupewa dola nini shilingi 100. Haiwezekani, hizi ni tofauti. Ingekuwa ni shilingi 100 ya Tanzania na shilingi 100 ya Tanzania, ingekuwa lazima mpeane sawa kwa sawa. Hayo nimechomekea tu, Dr. Tego atakuja hapa ili aje afafanue haya inshallah. Sehemu ya pili ya mgawanyiko wa biashara ni hasaba wakati taslim, kulingana na wakati wa kukabidhiana. Biashara ina vigawanyiko kulingana na kukabidhiana ile bidhaa, zile bidhaa mnazouziana. Kipengele cha kwanza ni kupeana hapo kwa hapo bidhaa na pesa. Unatoa pesa, unapewa bidhaa hapo hapo. Hii inaitwa, na hii ndio asli, hii wanaita albai'ul muajjal, biashara ya papo kwa papo. Na hii ndio asli ya biashara. Panapotajwa biashara moja kwa moja inakuja maana ya kwamba umetoa pesa, umepewa kitu hapo hapo. Lakini pia kuna swala la kutoa pesa sasa hivi alafu bidhaa ukaletewa baada ya muda mtakaokubaliana. Hiki ni kigawanyiko kingine katika masuala ya kukabidhiana. Hii inaitwa bai'u salam. Ina masharti yake, ina miongozo yake. Kipengele cha tatu ni kupewa bidhaa kabla ya pesa. Yaani unapewa bidhaa alafu pesa utaleta baadaye kwa muda mtakaokubaliana. Hii inaitwa bai'u almuajjal, na ndani yake kuna bai'u taksit, biashara ya kulipa kidogo kidogo. Na hizi ndizo ambazo zinafanyika hata kwenye taasisi zetu za kifedha. Unakwenda unauziwa nyumba na benki, halafu unalipa kidogo kidogo kwa muda. Hii ndiyo hiyo kwamba unachukua bidhaa halafu unalipa kidogo kidogo. Hii inaitwa bai'ul ajal au bai'ul muajjal au bai'u taksit, ikiwa utalipa kidogo kidogo. Ikiwa utalipa cash kwa pamoja zote, lakini kwa muda huo mliokubaliana, inaitwa tu bai'ul ajal, kwamba wewe umepewa nyumba kwa milioni 20, lakini utakuja kulipa baada ya mwaka. Ukija ukilipa milioni 20 baada ya mwaka, hii haitwi bai'u taksit, hii inaitwa bai'ul ajal, biashara ya muda ambao mmekubaliana. Lakini ukiambiwa sasa utalipa kila mwezi shilingi 200, kila mwezi shilingi 200,000, hii inaitwa bai'u taksit. Inaingia kwenye bai'ul ajal, lakini pia inaingia kwenye bai'u at-taksit. Halafu kuna kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni kuchelewa bidhaa na kuchelewa thamani yake. Yaani mnauziana, alafu mwenye bidhaa anakuambia nitakupa baada ya mwezi, na mwenye pesa naye anakuambia nitakupa baada ya miezi miwili. Yaani mmekubaliana, mnauziana, lakini hakuna aliyempa mwenzake kitu, nyote kila mmoja kampa mwenzake kitu, kampa mwenzake muda wa kumpa kitu. Hii inaitwa bai'ul kali bil kali, biashara ya deni kwa deni. Vifungu vitatu vya juu vyote hivi ni halali, vinaruhusiwa katika sheria, lakini kipengele hiki cha nne cha kuuza deni kwa deni ni haramu, hakiruhusiwi. Ima katika kuuziana utoe pesa upewe kitu hapo hapo, au utoe pesa uletewe kitu baada ya muda mtakaokubaliana kwa masharti ambayo yapo katika sheria, au Upewe kitu alafu utaleta pesa baada ya muda mliokubaliana na kwa masharti ambayo yapo katika sheria. Lakini mnauziana, lakini hakuna anempa mwenzake kitu, nyote mmepeana muda. Hii hairuhusiwi. Hii ni bai'u ad-daini bid-daini au bai'u al-kali bil-kali. Kuna mgawanyiko mwingine wa biashara kwa kuangalia njia za kuainisha thamani ya kitu. Yaani thamani ya vitu unavyoviuza, ile thamani mnaipangaje, mnaiainisha vipi? Hapa napo kuna mgawanyiko. Kipengele cha kwanza wanasema ni bai'ul musawama. Bai'ul musawama ni biashara ambayo muuzaji hataji mtaji wake alionunulia ile bidhaa, bali yeye anaweka bei, ukitaka utanunua, ukitaki basi, au utaleta mjadala, mnapatana kwamba mtu anakuja, bwana, hii redio unauzaje? Bwana, redio hii inauza 500,000. Ah, bwana, mpunguzie. Hii ndio musawama, punguzie, mpunguzie, mpunguzie. Kama wale ndugu zetu wale, kitu cha kuuza shilingi 1000 na kuanzia 15,000. Alafu wewe mnaanza kupambana mpaka unaifikia ile 1000, na ukijichanganya unaweza ukatoa 10,000 wakati kitu cha shilingi 1000, na hapati dhambi, ni halali, ili mradi tu hakukudanganya kukuambia hii imenunua shilingi 10,000 ndio maana mimi nauza 15,000. Hapa sasa atakuwa ameingiza uongo, anaingia kwenye uharamu. Sasa ukiuza kwa njia hii, acha kudanganya. We taja tu bana, hiyo nauza milioni 2. Mwache sasa yeye apambane kukurudisha chini. Usimwambie kabisa kwamba nilinunua hivi, kuna sijui kodi, sijui achana na habari ya kodi, wewe mwambie hii milioni 2. Wewe unasemaje? Hii inaitwa bai'ul musawama. Halafu kuna bai'ul amana, kipengele cha pili. Bai'ul amana hii kama lilivyo jina lake ni biashara ya uaminifu. Kwa maana wewe muuzaji unafanya jambo la kiuaminifu, kwa maana kwamba unamueleza mnunuaji bei ulionunulia kile kitu. Biashara hii ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kutaja bei ya ulionunulia kile kitu, halafu ukaweka na faida yako. Hii ndio wanaita murabaha. Watu wa benki wakija hapa watazungumza, wanafanya ndio biashara yao kubwa. Wanakuambia bei walionunulia, halafu wanakuwekea faida ya kwao. Sisi hapo bana tumenunua milioni 20, sisi utatupa 22, milioni 2 hapo ndio faida yetu. Hii ni biashara ya uaminifu kwa kipengele hiki ambacho kinaitwa murabaha. Halafu kuna bai'ul wadhi'a, ambayo hii ni kutaja bei ya ulionunulia kitu, halafu bei ya kuuza ukawa umeipunguza ikawa chini ya bei ulionunulia. Ni bai'ul amana, biashara ya uaminifu. Bana, hii nyumba mimi nimeinunua milioni 25, mimi nakuuzia milioni 23. Maana yake wewe hukuweka faida bali umepunguza. Inaitwa bai'ul wadhi'a. Halafu kipengele cha mwisho wanaita bai'u tawliya, ni kuuza kitu kwa bei ulionunulia. Bana, hiyo imenunua 15,000, nipe 15,000 yangu, sitaki faida mimi. Mara nyingi biashara hizi ni baada ya mfanyabiashara ashapata faida, pengine kaleta mzigo wa labda tani 200, ashauza zimebaki tani 10, ashapata faida yake, kwa anaamua tu anauza kwa bei ile ile aliyonunulia. Inaitwa bai'u tawliya. Vipengele vyote hivi masharti yake yakikamilika ni vipengele sahihi katika biashara. Ndugu zangu, biashara kama ilivyo vitu vyote katika Uislamu vinavyofundishwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu vina vipengele ndani, kwa maana ya nguzo, masharti na nini. Kama vile tunavyoona swala ina nguzo, saumu ina nguzo, lakini biashara pia ina nguzo. Nguzo za biashara ni vitu vya kawaida ambavyo wala hatutakaa hapa sana, Nguzo ya biashara ni vitu vitatu, vitatu kwa vitano. Kwanza ni wafanyabiashara wenyewe, wanaitwa al-aqidani, muuza na mnunuaji, au mnunuaji na muuzaji. Hii nguzo ya kwanza, lazima kwenye biashara wapatikane watu hao. Lakini vile vile kuna al-maqudu alaihi, kile kinachofanywa biashara ambayo ni bidhaa na ile thamani, vitu viwili, thamani na bidhaa. Alafu kuna asigha, tamko litakalotumika katika kufunga huo mkataba wa kuuziana. Sasa hivi swala hili la tamko kulingana na dunia inavyokwenda limepoteza kidogo, limepotea, lakini kwa mujibu wa wanasheria wa Kiislamu wanasema bado tamko lipo, na hata haya yanayofanyika yanaingia katika tamko, na ndio maana wanasema katika matamko haya kuna sigha alqauliya na asigha alfi'liya. Kuna tamko la kusema na kuna tamko la kufanya. Ukiwa wewe umechukua simu au umeenda dukani, muuza duka ameweka vitu vyake pale, ameandika na bei kwamba friji hili milioni 2. Wewe ukaenda ukaliona, mwambia toa hili milioni, ukatoa milioni 2. Hakuna mtu alimwambia mwenzake niuzie wala nanunua. Ni vitendo tu. Wewe umeona bei, umetoa pesa, umechukua friji, umeingiza kwenye gari, umeondoka. Hiyo wanaita ni sigha alqaulia. Mfanya anayeuza kasema na anayenunua pia kasema, japokuwa hawakutoa maneno. Kwa maana aliyeuza kwa ile kuandika bei pale anasema nauza ili friji langu kwa shilingi milioni 2. Na aliyekuja akatoa pesa akasema toa friji, maana yake amesema nanunua ili friji kwa milioni 2, au nimekubali kununua ili friji kwa milioni 2. Na sasa hivi ukiangalia kwenye mikataba inayokwenda kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, matamko yamebaki kwenye ndoa na talaka. Huko bado hatujaingiza kauli wala fiilia. Huko lazima uambiwe nimekuozesha. Sheikh Abdallah, sikuambii wewe, sije ukasema umekubali hapa bure. Lazima uambiwe nimekuozesha na wewe useme nimekubali. Na kwenye talaka nimekuacha, na hiyo akiacha hiyo haina kukubali. Lakini kwenye mikataba mingine yote utakuta makaratasi tu. Karatasi na saini. Ukishaweka saini maana yake umekubali. Kwa hiyo hizi ndio nguzo tatu za biashara. Sasa hizi nguzo zinazungukwa na masharti, na hapa ndio kwenye vitu muhimu sana. Hivi naomba wanaochunga muda wanivumilie kidogo kwenye vitu hivi. Tukiangalia katika wale wafanyabiashara wawili, muuzaji na mnunuaji, kuna masharti pale ambayo lazima yakamilike kwa watu wawili hawa. Jambo la kwanza, ridhaa. Ridhaa ya muuzaji na ridhaa ya mnunuaji. Katika Uislamu hakuna biashara yoyote inayokubalika kama hakuna ridhaa ya wafanyabiashara. Lazima mnunuaji awe ameridhika na muuzaji ameridhika, kila mmoja kaingia kwa ridhaa yake. Kukitokea tu aina fulani ya kulazimishana, hapo hakuna biashara. Na ndiyo maana biashara inapokuwa na aina fulani ya udanganyifu, biashara hiyo katika Uislamu inakuwa haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ridhaa ya yule aliyedanganywa haikupatikana ridhaa halisi. Ridhaa yake ilikuja kwa yale aliyoambiwa ambayo sio. Kwa ridhaa lazima ije ridhaa kamili, mtu ameridhika kwa moyo wake kuingia katika huo mkataba. Hii ni sharti la kwanza ambalo linatakiwa lipatikane kwa muuzaji na mnunuaji. Halafu kuna jaizu tasarruf, muuzaji awe anaruhusiwa kisheria kuingia mikataba, mnunuaji awe anaruhusiwa kisheria kuingia mikataba. Anayeruhusiwa kuingia mikataba ni mtu wa aina gani katika sheria ya Kiislamu? Albaligh, alaqil, arrashid. Ni mtu ambaye umri wa utu uzima, ameingia katika umri wa baligh, akili yake iko sawasawa na anajua, ana ufahamu wa mambo ya biashara, ana ufahamu wa mambo ya pesa.
Mtu aliyekamilisha masharti matatu haya, huyu anaitwa jaizu tasarruf katika sheria ya Kiislamu. Huyu ndiye anayeruhusiwa kununua, ndiye anayeruhusiwa kuuza. Watoto wadogo hawaruhusiwi kuuza, hawaruhusiwi kununua. Kwa hiyo ukiuziwa nyumba na mtoto mdogo, imekula kwako. Hizo pesa kama zitakuwa bado zipo, bahati yako utarudishiwa. Lakini mtoto akiwa ameshaziharibu hurudishiwa hata shilingi, kwa sababu umeingia biashara na mtu ambaye kisheria haruhusiwi kufanya biashara. Isipokuwa wanawachuoni wameruhusu vitu vidogo vidogo, mtoto anaweza akaruhusiwa kuuza na kununua. Kununua pipi basi mpaka aende mtu mzima. Pipi anaruhusiwa aenda kununua vile vitu vidogo vidogo, au nenda mtoto anatumwa aenda kanunue robo ya sukari. Hivi wanawachuoni wameruhusu na wameviruhusu kwa sababu ya haja iliyopo, kwa sababu ingebanwa moja kwa moja maisha ya Waislamu yangekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu hata ukitaka pipi lazima uende wewe dukani mwenyewe ukanunue mnunulie mtoto wako, wakati ungeweza tu kumpa pesa akaenda kununua. Lakini sio mikataba mikubwa. Jambo la tatu katika masharti, muuzaji wa bidhaa awe anaimiliki hiyo bidhaa au awe amepewa mamlaka na anayemiliki hiyo bidhaa. Ndio maana wanachuoni wanasema maliku lilmaqudi alayhi au man yaqumu maqamahu, muuzaji awe anaimiliki hiyo bidhaa anayoiuza au anasimama mahala pa anayemiliki, kwa maana amepewa ruhusa. Kuna biashara nyingi zinafanyika, watu wanafanya biashara ya vitu ambavyo si vyao wala hawajapewa ruhusa. Hii inaitwa bai'ul fuduli. Bai'ul fuduli ni mtu kuuza kitu kisichokuwa chake bila ruhusa ya mwenyewe. Wanasema biashara ya namna hii inasimama, inakuwa ni muallaq kwenye ridhaa ya mwenye bidhaa. Kwa mfano, we umesikia mtu fulani anauza nyumba yake, umesikia tu kwa watu, kwa ujanja wako ukaenda ukatafuta yeye mtu anauza labda milioni 15, kwa ujanja wako ukaenda ukafanya maarifa ukapata mtu anaweza kuinunua milioni 20, afu ukaiuza, afu ukampeleka, bwana, nimepata mtu amenunua kwa milioni 20, utanipa ngapi? Haja kutuma huyu mwenye mali, sheria inamwambia wewe hapa ndio hakimu, ukitaka biashara utaipitisha, hutaki unasema mimi biashara hiyo sijui, perudisha hela zangu, mimi siuzi nyumba yangu, au hata kama nauza sio kwako, sitaki. Hii inaitwa bai'ul fudhuli. Sasa hii ambayo ina mtu anajulikana ambaye tunaweza tukarudi kwake, lakini asili ya kuuza kitu ambacho wewe huna hairuhusiwi, isipokuwa vitu maalumu, miamala maalumu kwa masharti maalumu. Kwa mfano tumetaja hapa bai'u salam. Inawezekana bai'u salam bidhaa ambayo unaiuza wakati ule wewe huna, lakini kuna vigezo vya kisheria ambavyo vimewekwa, vikishakamilika hivyo biashara inaruhusiwa, na imeruhusiwa tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kuna bai'ul istisna ambayo ni faru, ni tawi la bai'u salam vile vile, asili yake imetoka kwenye bai'u salam, kwamba wewe huuzi vitu kwa maana ya vitu, wewe unatengeneza vitu. Mtu akaja anataka kiti, wewe kiti huna, wakati huu mtu anakuja kutaka kiti, bwana, mimi nataka viti vya meza ya chakula, utanifanyia kwa bei gani? Viti vya aina gani? Unataja sifa zako unazitaja, wanaandika bwana, kwa viti hivi ulivyovitaka hapa itabidi unipe milioni 2. Unahesabu milioni 2 unampa bwana, viti hana. Hii inaitwa bai'ul istisna, ina masharti yake na ni halali, na nafikiri ni katika biashara ambazo watu wa benki wanazifanya. Na nafikiri wenzangu watakuja kuzungumza watakuja kuyaeleza haya vizuri zaidi. Lakini hapa tunaeleza msingi kwamba huruhusiwi kuuza kitu usichokuwa nacho. Na katika mijadala mikubwa inayoendelea kati ya wanawachuoni wa Kiislamu na wataalamu wetu wa uchumi wa Kiislamu katika bidhaa zinazotolewa katika mabenki ni kulingana na hii misingi. Na ndio maana unasikia kwamba lazima kila benki kuna mashehe ambao wanazisimamia hizi benki. Hawa mashehe wanafanya kazi gani? Wanasimamia hii misingi tunayoizungumza hapa.
Kwamba mbona hii biashara hapa kuna kuuzwa kitu ambacho hakimilikiwi, mbona hii biashara kunauzwa kuna udanganyifu, mbona hii biashara. Lazima haya yanaangaliwa mpaka biashara itoke katika misingi inayokubalika. Kwa hiyo ili uifahamu biashara inayofanywa na mabenki, lazima hii misingi uwe nayo ili uweze kujua kinachofanyika na uweze pia wewe mwenyewe kujiridhisha uhalali wa kile kitu ambacho unafanyiwa. Lakini kile kitu kinachouzwa kina masharti nao vile vile. Nitataja haraka haraka. Sharti la kwanza, kiwe kitu chenyewe kina manfaa, manfaa yaliyo halali. Katika Uislamu hatununui kila kitu. Katika Uislamu hatuuzi kila kitu. Kitu unachokiuza au unachokinunua lazima kiwe kina manfaa, na manfaa yenyewe ni halali, tena uhalali wenyewe min ghairi haja, isiwe ni manfaa ya kidharura, manfaa ya kawaida. Kwa hiyo Muislamu asiuze vinyago. Kinyago kina manufaa gani? Umechukua mti umeuchonga chonga mtu kikashika bunduki alafu umeweka sebuleni kwako, maana yake nini? Manufaa yake ni nini? Muislamu hairuhusiwi kununua vitu visivyokuwa na manufaa. Kwa hiyo kinachouzwa lazima kiwe kina manufaa, na manufaa yenyewe yawe ni halali. Tena uhalali wenyewe usiwe ni uhalali wa dharura. Tukizungumzia uhalali wa dharura hapa, tunakuja kama swala la kununua mbwa. Mbwa ana manufaa. Manufaa yake sio halali moja kwa moja wakati wote, ni wakati wa haja. Mbwa ni bidhaa hapa, lakini bidhaa hii kwa mujibu wa Uislamu ni haramu kuuzwa, ni haramu Muislamu kununua mbwa. Kwa sababu gani? Manufaa yaliyopo kwa mbwa sio manufaa ya kawaida, ni manufaa ya kidharura. Muislamu haruhusiwi kuwa na mbwa ila awe anahitaji ulinzi katika mali zake, wanyama wake na vitu kama hivyo, au hata nyumbani kwake anahitaji mbwa kwa ajili ya kumsaidia kuchunga wanyama wake huko maporini. Hii ni haja. Anahitaji mbwa kwa ajili ya kwenda kuwinda. Anataka aende akawinde apate nyama. Sasa anahitaji mbwa. Haya mahitaji matatu ndiyo mahitaji ambayo Uislamu umeruhusu Muislamu kuwa na mbwa kwa mambo haya matatu. Kama haya huna, huruhusiwi kuwa na mbwa. Na kuna masharti mengine yaliyowekwa. Kwa hiyo bidhaa ambayo manufaa yake uhalali wake ni wa kidharura hairuhusiwi kuuzwa wala hairuhusiwi kununuliwa. Kwa hiyo Muislamu asinunue mbwa. Sasa Muislamu anataka mbwa wa kuchunga na hampati wa bure, anafanyaje? Anasema idha dhaqa al-amru ittasa wa idha ittasa dhaq. Uislamu una kanuni zake za kisheria. Wanasema jambo likibana Uislamu unatanua, na likishatanuka Uislamu unabana. Kwa maana kunapokuwa na haja, Uislamu unafungua mlango wa dharura, mlango wa haja. Haja ikiondoka tu mlango ule unafungwa. Maadamu unahitaji mbwa na watu wote wenye mambwa, kila mmoja kakataa kukupa mbwa bure, wewe hapo unaruhusiwa kununua. Mlango hapo unafunguka, lakini yule anayeuza kwa sababu hana dharura, yeye ndo atabeba jukumu. Lakini wewe una dharura, unahitaji na hakuna wa kukupa, wewe unaruhusiwa kununua. Hayo ilikuwa ni ya kuongezea tu, lakini msingi, bidhaa inayouzwa au kununuliwa iwe na manufaa. Manufaa yenyewe yawe ni halali na uhalali wenyewe usio halali wa kidharura. Chochote ambacho kinaruhusiwa wakati wa dharura tu hakiruhusiwi kuuzwa wala kununuliwa. Lakini pia bidhaa yenyewe iwe kuna uwezo, kuna uwezekano wa kukabidhiwa. Bidhaa ambayo huwezi kuikabidhi huruhusiwi kuiuza, na wewe mnunuaji huruhusiwi kununua bidhaa ambayo anayekuuzia hana uwezo wa kukabidhi. Mtu gari yake imeibiwa, alafu anakuambia nakuuzia gari yangu. Iko wapi? Imeibiwa jana usiku. Sasa atakukabidhi vipi? Wanawachuoni kwa wanatoa mifano zamani, wanasema Kama kuuza samaki aliyoko kwenye maji. Wao wanasema samaki aliyoko kwenye maji. Angalia fatwa zinavyoweza kubadilika katika sheria. Hivi sasa hivi hakuna biashara mtu anaweza kukuuzia samaki yuko kwenye maji na anaweza kukukabidhi samaki kwenye maji, kwenye bwawa lake uani, ukimwambia yule atamtafuta mpaka atampata. Lakini mfano huu umetolewa katika vitabu enzi na enzi, kwa sababu huko nyuma walikuwa hawana hiki kitu. Ilikuwa samaki yuko mtoni, samaki yuko ziwani, samaki yuko baharini. Wewe unanuuzia samaki yuko baharini, utanikabidhi vipi? Wewe una uhakika gani kwamba ukifika utamkuta? Au ndege yuko kwenye mti, yuko angani huko, utanikabidhi vipi? Sasa tuje kwenye mifano yetu ya kileo. Kama huo mfano wa gari imeibiwa na vitu vingine ambavyo muuzaji hana uwezo wa kuvikabidhi. Hairuhusiwi Muislamu kufanya biashara ya namna hiyo. Lakini pia katika vitu muhimu sana, kitu kinachouzwa kinatakiwa kijulikane. Lakini pia na thamani pia ijulikane. Wewe unayetaka kununua kitu, lazima hicho kitu unachokununua ukijue. Kukijua ni ima kukijua kwa kukiona au kukijua kwa sifa zinazoweza kudhibiti hicho kitu unachokihitaji. Na ndio hapa panapatikana bai'u salam. Bai'u salam, wewe unanunua bidhaa ambayo haipo, utaletewa baada ya mwezi mmoja. Sasa wewe umeiona, umeijua? Nimeijua kwa sifa, kwa sababu wewe umetaja sifa unazozihitaji na muuzaji amekubali kuzitekeleza hizo sifa. Kwa hiyo bidhaa uliyoitaka hujaiona, lakini unaijua kwenye akili yako. Kwa hiyo lazima bidhaa unayoinunua uwe unaijua kwa kuiona au unaijua kwa sifa, lakini na thamani vile vile unatakiwa uijue. Kuna biashara nyingi zinafanyika katika mitaa yetu, zinafanyika kiundugu undugu, kiurafiki urafiki, kwa masikitiko makubwa kwamba ni biashara za haramu. Mtu ana kitu anauza, afa mwambie mwenzake nipe tu chochote. Hakuna biashara kwenye Uislamu habari nipe chochote, hakuna. Lazima utaje, hata kama unamuuzia ni babako, mwambie nauza 200. Hakuna habari kwamba nipe tu unachotaka. Biashara gani hiyo? Na hapa pia ndipo panapoingia uharamu ambao unaulizwa mara kwa mara wa biashara ya madalali. Biashara ya madalali ni biashara halali kwa misingi yake, lakini kwa inavyofanyika inakuwa haramu. Mtu anaambiwa bwana, niuzie hiyo nyumba, mimi nauza milioni 20. Wewe ukipata zaidi utajua mwenyewe utakachokipata ni cha kwako. Hakuna biashara namna katika Uislamu. Dalali anauza, dalali ni mfanyabiashara, anauza manfaa. Biashara kuna kuuza vitu na kuuza manfaa. Dalali anauza manfaa. Lazima wakati anauza aseme bei yake. Bwana, mimi nataka nyumba ya kupanga. Dalali anakuambia nyumba utapata, mimi nitakutafutia nyumba utapata, naomba 50,000. Au vile wanavyosema kwamba utanipa asilimia kadhaa ya kodi au utanipa, wanasema utanipa mwezi mmoja. Angalau hiyo inajulikana. Lakini kumwambia mtu akuuzie kitu halafu yeye pesa yake au thamani ya kuuzia haijui, hii sio biashara. Tusifanye biashara za kirafiki. Kwenye Uislamu biashara ni mkataba. Na kumekuja aya ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, tekelezeni mikataba, sio jambo la mzaha. Hakuna habari nipe tu kiasi chochote. Kwa hiyo anayeuza ajue thamani atakayoipata, anayenunua ajue kitu anachokinunua ambacho atakipata. Hili ni sharti katika masharti ya biashara. Na kuna tofauti tutataja huku chini. Kuna wanasema wanachuoni kuna shurutul bai'i na ashurutu fil bai'i. Hizi tunazozitaja hapa ni shurutul bai'i. Tofauti yake tukisema shurutul bai'i ni masharti yaliyowekwa na sheria yenyewe. Kwa maana haya ni masharti ambayo yamo kwenye sheria kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio za kuzichezea kwamba unaweza tu ukaziruka ukazivuka ukafanya vitu vingine, hapana.
Baada ya biashara kukamilika, watu wameuziana, huyu ameuza, huyu amenunua, huyu ametoa pesa, sigha imepatikana, bana, bidhaa hiyo hapo shilingi milioni 1, bwana, milioni 1 hii hapa. Hapa biashara imekamilika. Hapa kuna athari, ile bidhaa imekuwa ya huyu, hii pesa imekuwa ya huyu. Lakini inawezekana ikawa mambo yamefanyika hivyo, lakini bidhaa bado iko dukani kwa muuzaji, au kama ni gari iko kwenye yadi bado ya muuzaji. Wewe ushakwenda benki, umeshalipa. Ukishalipa tu kwa mujibu wa sheria, ukishalipa tu bidhaa ile tayari ni ya kwako, lakini sasa hujakabidhiwa. Hapa ndo wanachuoni wanatofautisha vitu vili, kuna masala ya bai'i alafu kuna masalatul qabdhi, na kila moja ina athari yake katika biashara, na hivi ndio vitu ambavyo vinahangaisha watu sana kwenye mabenki. Ukisikia mabishano katika vipengele vinaitwa mabishano kati ya wanawachuoni na watu wa mabenki, ni vipengele hivi. Kuna vipengele lazima vihakikishe kwamba vimepatikana kwenye biashara ya Kiislamu. Athari ya kununua, athari ya kununua, kuhama umiliki wa bidhaa na umiliki wa ile thamani kwa wale wahusika wa ile biashara. Basi kwamba sasa kitu hiki kimekuwa cha huyu, hiki kimekuwa cha huyu. Lakini swala la kukabidhiana hapa kuna athari nyingine. Athari ya kukabidhiana ni nini? Athari ya kukabidhiana ni yule aliyenunua kuweza na yeye sasa kutasarraf kile juu ya kile alichokinunua. Umenunua gari, umeshalipa pesa, gari imeshakuwa ya kwako, lakini hujapewa funguo, hujapewa kadi, bado gari iko kwenye yadi ya muuzaji. Wewe huna uwezo kisheria kuiuza ile gari, ni ya kwako, lakini huna ruhusa kisheria kuiuza wala kuikodisha wala kumpa mtu hiba wala kufanya chochote, ni ya kwako tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujakabidhiwa. Na kuna maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya moja kwa moja kwamba msiuze bidhaa mlizozinunua mpaka mkabidhiwe. Sasa ukishakabidhiwa, kwa mfano kama ni gari, umepewa funguo, umepewa kadi yako, hapo umeshakabidhiwa, sasa unaweza kuiuza. Na kukabidhi bidhaa uliouziwa inatofautiana kulingana na bidhaa yenyewe, kulingana na ada na desturi ya sehemu yenyewe. Kukabidhiwa sukari ni tofauti na kukabidhiwa nyumba. Ukienda dukani kununua kilo ya sukari, maana yake kukabidhiwa kupewa, ukaitia mkononi, imesha kwenye mfuko unayo. Lakini nyumba huwezi kuitia mkononi. Nyumba ina ukabidhiji wake, gari ina ukabidhiji wake, kila moja kulingana na jinsi ilivyo. Kile kinachoitwa makabidhiano kwenye jamii yenu, hicho ndicho kinachotambuliwa na sheria na hicho ndicho kinachozingatiwa. Kama hicho hakijatokea, basi wewe huna nafasi ya kufanya jambo hilo. Kwa nini? Sheria nyingi katika Uislamu, katika miamala zimekuja kulinda mahusiano mema ya Waislamu kwa Waislamu na Waislamu kwa jamii nyingine, kwa sababu biashara tunafanya na watu wote. Wewe fikiria, umeuza gari milioni 25, mtu ameenda kulipa benki, hujampa funguo, hujampa kadi, anakuja na mteja amemuuzia milioni 50. Wewe uliyeuza utakubali? Utaweza kumwambia bwana, sasa ile gari sijui ilifanyaje, anaanza kukuzungusha. Hiki ndicho kinachoondolewa na Uislamu, kwa sababu hapa lazima ugomvi utatokea. Aliyenunua hawezi kukubali, sema mimi gari nishanunua na mimi nishauza. Yule ambaye ameuza mwanzo aweza kusema mimi nimeghairi, mimi siuzi tena. Sasa usiuze, ukishanunua usiuze mpaka ukabidhiwe. Ukishakabidhiwa ndio kuna hekima nyingi, lakini hiyo ni mojawapo.
Ashurutu fil bai'i, masharti ndani ya biashara. Shurutu al-bai'i na sasa shurutu fil bai'i. Kwa haraka haraka, shurutu fil bai'i ni yale masharti ya wafanyabiashara ambayo hayakuwekwa na sheria, masharti wanayowekeana wao wenyewe katika biashara yao. Hiki ni kipengele muhimu sana na ndicho kinachotawala biashara sasa hivi. Yaani unaweza ukashangaa wakati mwingine masharti yale yaliyowekwa na sheria mengine yanapigwa mateke, lakini sharti lililowekwa na mfanyabiashara huwezi kulipiga teke. Kwa sababu ili anunue anahitaji 1, 2, 3. Haya ni masharti aliyoweka yeye. Na wanasema kwamba shurutu fil bai'i ni yale masharti yanayowekwa na mfanyabiashara katika kitu ambacho yeye ana manufaa nacho au ana lengo na hilo sharti aliloliweka kwenye biashara mnayoifanya. Masharti haya kwa ujumla ni kwamba ni halali. Masharti wanayowekeana wafanyabiashara ni halali kwa kipengele tu kimoja, kichungwe. Masharti haya yasigongane na misingi ya sheria ya Kiislamu. Kama kuna kipengele chochote cha sheria ya Kiislamu hakikubaliani na sharti analoweka mfanyabiashara, basi hilo sharti litapigwa nje, halitazingatiwa. Kwa mfano, mtu anakuuzia gari afa akwambia lakini usimpakize mkeo. Hii ni sharti kweli? Bana, gari nakuuzia hiyo milioni 20 chukua, lakini tafadhali mkeo usimpakie. Hilo sio sharti. Hilo moja kwa moja lina na yako masharti mengi, lakini jumla tunasema kwa ujumla masharti ya wafanyabiashara wanaowekeana wenyewe kwa wenyewe ndani ya biashara yao yanakubalika kisheria endapo tu hayatagongana na misingi ya sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo ekeaneni masharti mnavyopenda yale ambayo yatachunga maslahi yenu katika biashara zenu, lakini chungeni misingi ya Uislamu katika masharti hayo mnayowekeana. Lakini kuna kitu hapa ambacho wanawachuoni wanakizungumza. Kuna vitu vingine si masharti yaliyowekwa na watu, yani yule mfanyabiashara au yule anayenunua kitu yeye hakuweka lile sharti, ni jambo tulipo kwenye jamii. Hili nalo linaingia katika masharti ya biashara. Kwa mfano, natoa mfano mmoja na utoa mara kwa mara, na mfano wa rahisi. Tunapokwenda kununua nyama sasa hivi kwenye mabucha, tunapokwenda kununua samaki kwa wale wafanyabiashara wa samaki, moja katika vitu ambavyo vimezoeleka sasa hivi katika jamii zetu zote, mikoa yote ukienda, lazima anayeuza samaki akishakuuzia, mkishakupatana, ukishalipa, anaanza kumchukua na kumsafisha na kumkatakata, alafu ndo anakupa, si ndio? Wewe ulipokwenda kununua hukusema bana, mimi nanunua samaki sharti unikatie katie, lakini ni kawaida, inajulikana, imezoeleka kwamba ukinunua nyama, muuza nyama bucha lazima akukatie katie. Hili linaingia katika masharti, anayeuza lazima akukatie katie, na asipokukatia sheria inakurudishia wewe khiari. Ukitaka endelea na biashara, ukitaka mwambie nirudishie hela zangu, kwa sababu masharti yanayowekwa na sisi wenyewe wafanyabiashara, nafasi yake, namna yanavyofanya kazi ni ridhaa zenu nyinyi wenyewe. Mwenzako asipotekeleza sharti uliloliweka, haiambii kwamba hii biashara imeharibika. Utaambiwa wewe unasemaje? Sharti lako hakuliweka. Utakubali hivyo hivyo bila sharti lako, ama basi unavunja biashara? Ambaye bana, mimi navunja biashara. Yeye hana hiari, hawezi kusema bana, mimi nishapokea hela. Kuna sharti ukulitekeleza, huyu ana haki ya kuivunja hiyo biashara. Na hapa ndio pale panapotajwa kipengele ambacho leo hii wanaochuoni wanatofautiana, sio biashara lakini mikataba, na masharti ni ya mikataba yote, kwamba hiki jambo wanalipenda sana kina mama. Mwanamke wa Kiislamu akimwekea sharti mumewe kabla hawajafunga ndoa, lakini kwamba kama unataka kunioa sharti usije ukaniolea mke mwingine. Huyu mume akilikubali hili sharti limepita na anatakiwa alitekeleze, na asipolitekeleza mke sasa sheria inamrudishia kwamba hakutekeleza sharti lako, unasemaje? Unavunja ndoa au unavumilia? Akitaka kuvunja ndoa anavunja ndoa na wala hapati dhambi. Kwa sababu gani? Haya ndiyo masharti, shurutu fil bay au shurutu fil aqdi, ni masharti ya kimkataba. Japokuwa kuna baadhi ya wanachuoni Wanasema huyu atakuwa ameharamisha jambo ambalo ni halali, lakini si maneno sahihi, kwa sababu masharti yote yanayotolewa kwenye mikataba yatagusa vitu ambavyo vilikuwa ni halali kabla. Lakini unaweza ukasema kitu fulani mimi sikihitaji katika mkataba wetu, na hicho kitu hakikuwa haramu. Mbona huambii kwamba wewe umeharamisha halali? Huu ni mkataba, maslahi yangu mimi kwenye huu mkataba kitu fulani sikihitaji. Akikubali unaingia naye mkataba, hilo tayari ni sharti limepita. Lakini ushaolewa, una miaka miwili, afu unamwambia mumeo na kuwekea sharti usioe, hilo sharti halipo. Hilo lishapita, ushachelewa. Inatakiwa kabla, au ile siku ya baba anamshika mtu mkono, anamwambia nakuozesha mwanangu kwa sharti mlilokubaliana. Ndio, sio kunasema kwa mahari mlilokubaliana. Na hilo sharti unaweza ukalitaja pale, kwa sharti mlilokubaliana. Yeye mwenyewe atajua hapo itakuwa limepita, na atakuwa haruhusiwi kuoa mke mwingine mpaka apate ridhaa ya hii sheria. Msiitumie vibaya kina mama. Katika biashara kuna biashara za haramu. Tunaenda mwisho mwisho, kuna biashara za haramu. Hii ndio misingi sasa yenyewe. Katika Uislamu kuna biashara ambazo haziruhusiwi, zinaingia kwenye uharamu, na ndio hiki kitu kinachosababisha kupatikana kamati za mashehe kwenye mabenki kulinda biashara zinazofanywa na mabenki zisiwe za haramu. Na biashara kuwa haramu kuna sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni dhulma. Biashara yoyote ambayo itaingia ndani yake dhulma, itakuwa biashara hiyo ni haramu. Na dhulma inapatikana kwa vipengele kadhaa, vipengele vingi tu, taje vichache. Dhulma ya kwanza inaweza kupatikana katika an-najash. An-najash ni mtu kumuongezea mwenzake thamani kwenye bidhaa anataka kuinunua wakati yeye hana haja ya kuinunua. Na si biashara ya mnada, ni biashara ya kawaida. Watu wawili wanauziana bana hii kitu katika ile bai'ul musawama tunasema, wanapatana. Wewe ukaenda ukamwambia mwenzako asema bana shilingi 200, akamwambia mimi nitakupa 400. Yaani wewe unampandishia tu, unampandishia ili umfanyie kile kitu ghali. Wewe hiyo biashara unaoifanya itakuwa ni haramu. Na hii uharamu huu unakuja hata kwenye mnada. Ikiwa ushiriki wako wa kwenye mnada, wewe huhitaji ile bidhaa, wewe uko pale tu, pengine umekubaliana na anayeuza ili uipandishe bidhaa yake iwe na thamani kubwa. Kila mtu akisema 200 uongeza 400, akienda 600, 800. Wewe huitaki bidhaa lakini unaipandisha tu. Hii biashara unayoifanya wewe ni biashara ya haramu, kwa sababu kuna dhulma, unawadhulumu hawa wenzako wanaotaka kununua. Lakini kuna bai'u rajul ala bai akhihi, kuna kuingilia biashara ya ndugu yako. Hii inakuwa sio mnada, mwenzako ananunua au anauza, wewe ukamvurugia biashara. Kama unamvurugia muuzaji, unamwambia mnunuaji hicho anachokupa yeye kwa 400, mimi nitakupa kwa 200, achana na njoo huku kwangu. Kama unamvurugia mnunuaji, unamwambia muuzaji yeye amefika ngapi huyo? 800, mimi nitakupa 2000. Biashara wanafanya na wako katika hatua za makubaliano, lakini ile ndio wanaanza sasa mazungumzo, kila mmoja anaonyesha bidhaa yake, kila mmoja anaonyesha uhitaji wa bidhaa yake. Hii haiwi haramu. Lakini wakishaanza sasa, kila mmoja anamsogelea mwenzake, wanakaribia kuelewana, wewe ukaingia kati, hii inakuwa ni haramu. Na hapa ndipo Waislamu wanapochanganya hapa kwenye najash na bai'ul akhi ala bai' akhihi, wanachanganya na biashara ya mnada. Biashara ya mnada sio haramu, labda mtu awe ana lengo hilo, hana lengo la bidhaa ile, kiasili inakubalika kabisa, wala haina shida, ili mradi watu wote walioko pale kila mmoja anaihitaji ile bidhaa. Na tokea mwanzo bidhaa imeanza kwa mtindo huo wa mnada. Huyu akisema 200 anasema 400, huyu akisema 400, mpaka huyu atakayefikia anachukua. Hii ni biashara halali, isipokuwa yakiingia haya yaliyokatazwa ndio itakuwa haramu. Lakini pia biashara ambayo inaweza ikawa haramu ni biashara ambayo ndani yake kuna i'anatun ala al-ma'siyah. Huu ni mlango mpana sana ambao maswali hayaishi kwa Waislamu. Tukwambia sasa mimi nilipata tenda ya kwenda kufanyaje sijui kwenye baa, kwenda kufunga taa, Sijui kuna, sijui mimi ni fundi wa TV, kuna umepata tenda kwenda kutengeneza TV kwenye kitu gani sijui. Yeye anajua kabisa hicho kitu sio kitu kizuri kwenye Uislamu, lakini anajaribu kuuliza. Ikishakuwa biashara unayoifanya, ndani ya biashara hiyo kuna kusaidia maasi, hiyo biashara ni haramu. Lazima Muislamu ujiepushe. Na ndio kina mama siku mwezi wa Ramadhani. Sasa baba, mimi sina hata kitu cha kutegemea kwenye maisha yangu, watoto wangu mimi ndio nategemea hiyo mama ntilie, na nisipouza asubuhi unamuuzia nani? Mimi naweka tu barabarani. Hiyo ni i'anatu ala almaasiya. Kwa hiyo hii haina haja ya kuuliza, ni wewe mwenyewe tu jiangalie, biashara yangu hii inawasaidia watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu, ambao unawajua na unajua. Kwa sababu hapa kuna kuja tatizo nako. Unaweza ukauza bidhaa ambayo yoyote anaweza akaitumia kwa chochote anachokitaka, na huwezi kujua kwamba huyu anaenda kuitumia kwenye nini. Hii haina shida, wewe unamuuzia kila anayekuja. Lakini kukiwa tayari kuna mazingira ya wewe kujua kwamba huyu anayenunua anaenda kufanya nini na anachoenda kukifanya ni cha haramu, huruhusiwi kumuuzia. Biashara hapo itakuwa haramu. Una mahindi yako, umekuja kiwanda cha pombe, wanakuambia bwana, tunataka mahindi haya. Kiwanda cha pombe kabisa, una hata mkataba umeandikwa jina la kiwanda, hiyo unajua kabisa kwamba mahindi yanaenda wapi. Lakini umeingiza mahindi yako sokoni, kila mmoja ananunua. Hata kama kwenda kutengeneza pombe, hata kwenda atajua mwenyewe, kwa sababu wewe huhusiki na hilo wala hakuna ulichokijua. Sababu ya pili ya biashara kuwa haramu ni kuwepo na gharar. Hiki kipengele pia kitazungumzwa na wenzangu sana, lakini mimi nazungumzia ile misingi. Gharar ni biashara ambayo wanasema ni majhulul aqiba, biashara ambayo katika asili ya mkataba wake haijulikani mwisho wake utakuwaje. Kwamba unaingia biashara, biashara hiyo unaingia unaweza ukala au ukaliwa. Na hii inaingia vitu vingi, ndio haya makamari kamari yote yanaingia katika kipengele hiki. Hata bima zinaingia kwenye kipengele hiki cha gharar. Sababu wewe unapolipia bima ya gari yako kwa kwamba ukipata tatizo utakwenda kufidiwa, wewe hujui utapata lini tatizo na je utapata. Kuna watu wengine wanaendesha gari zao mpaka zinakufa, hajapata tatizo hata siku moja, na analipa bima kila mwaka. Kwa hiyo huyu analipa, lakini hajui kwamba atakula, kwa maana atakuja kufidiwa ama ndio imekwenda na maji. Hii biashara ina gharar, na biashara ambayo ina gharar asili yake itakuwa ni haram, isipokuwa inaweza ikahalalishwa pale panapokuwa na haja. Biashara yoyote ambayo imeharamishwa kwa sababu ya gharar inaweza ikahalalishwa wakati wa haja, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihalalisha bai'u salam, kwa sababu ukiangalia misingi ya biashara katika Uislamu, bai'u salam haifai, kwa sababu ni bai'u ma laisa indak, lakini kwa sababu ya haja na dharura ikaruhusiwa. Na ndio maana pia wanawachuoni wetu Tanzania hapa waliruhusu bima ya afya. Wakati ule hapakuwa na makampuni ya bima za Kiislamu, wakasema Waislamu wanaruhusiwa kutumia bima ya afya. Hizi nyingine za magari na viwanda na nini, hizi Waislamu wanafanya kwa ulazima uliopo wa mamlaka, hatuna khiari na hatupati madhambi kwa sababu hiyo, kwa sababu tunalazimika. Lakini ile ambayo hulazimiki huruhusiwi ila kunapokuwa na haja au dharura. Kwa hiyo bima ikaruhusiwa, bima ya afya ikaruhusiwa kwa sababu ya haja, lakini haja ile ikiondoka na uharamu unarudi. Idha dhaqa al-amru ittasa wa idha ittasa dhaq. Tumerudi kwenye ile kaida. Kulipokuwa kumebana, hakuna makampuni ya bima za Kiislamu na sisi tunahitaji bima ya afya, mashekhe wakaangalia misingi ya Uislamu wakasema bwana gharar, kwa sababu bima uharamu wake uko kwenye gharar. Kuna bima moja tu ndio ambayo imeingia na riba, ambayo ni bima ya maisha, lakini bima nyingine zote hizi zilizobaki uharamu wake umekuja kwenye gharar. Kwa hiyo panapokuwa na haja, mashekhe wakiridhika kwamba hapa haja ipo, wanaruhusu kama alivyoruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo bima ya afya ikaruhusiwa kwa kipengele hicho, kwa sababu kulikuwa kumebana, hatuna makampuni. Je, yakipatikana Maanake sasa hakuna kubana tena, ni jambo limetanuka, sheria sasa inarudi inabana, inarudi kwenye wasili wake. Kwa hiyo Waislamu lazima hili jambo tuliangalie kwamba tuliruhusiwa kutumia mabenki, kutumia huduma za benki zenye riba wakati hatuna benki za Kiislamu. Sasa je, benki za Kiislamu zipo? Ile dharura iliyoturuhusu bado ipo? Ile utajiuliza wewe. Vinginevyo iwe huduma unayoihitaji benki za Kiislamu hawana uwezo wa kukupa. Hapa ni mlango umebana, sheria inatanua tena bana, hapa unaruhusiwa kufanya katika sehemu ambayo utapata huduma hiyo ambayo ikiwa ni ya dharura. Hilo ni jambo la pili la gharar. Jambo la tatu ni riba. Katika vitu vinavyofanya biashara kuwa haram ni kuwepo na riba, na Dr. Tego atakuja kulielezea hili. Riba nayo hii kuna ufahamu vile vile ambao si sahihi. Kuna watu wanasema kwamba ziada yoyote ile inayopatikana ni riba, lakini kisheria riba ni ziada au kuchelewesha katika bidhaa maalum. Katika bidhaa riba haiingii kila sehemu. Tunaambiwa kwamba ukiuza maharage kwa maharage kilo 2 kwa kilo 1 ni haramu kwa sababu ni riba, si ndio? Je, ukiuza gari moja kwa magari matatu nao ni riba pia? Hii bidhaa haiingii kwenye riba. Kwa hiyo riba iko kwenye bidhaa maalum. Sheikh Tego hatakuja kuzungumza hapa, lakini hiyo ndio maana ya riba, ni ziada au kuchelewesha katika bidhaa maalum. Ndio kuna watu wanauliza sasa, shekhe, mimi nimenunua kitu kwa shilingi 100 nimeuza kwa 400, inafaa ama haifai? Watu kwamba hiyo riba hiyo, utapataje faida mara tatu? Jamani, hii biashara ni biashara, sio riba. Faida kwenye biashara hata ingekuwa mara 200, almuhimu hukudanganya, hukufanya gheshi, hukufanya nini, hiyo ni biashara, ni makubaliano, mtu ameridhika, hiyo ni biashara, inaingia kwenye uhalali na vigezo inshallah vitakuja kuzungumziwa. Jambo la mwisho kabisa, Sheikh Ayubu, muda umekwisha. Jambo la mwisho kabisa nilizungumze kwa haraka haraka, ambayo ni msingi muhimu sana ambao unatusumbua sana. Tuna watanisaidia wataalamu wetu hapa katika lugha ya kisheria kuna hizi akaunti zinagawanyika. Kuna akaunti moja inaitwa alhisabul jari au alhisab bitalab. Akaunti hizi za kawaida hizi za kuhifadhi hela na kunini, wanaita nini? Savings, sio? Hapa kuna jambo muhimu sana la kuliangalia katika kuangalia uhalali na uharamu wa shughuli zinazofanyika katika mabenki. Kuna watu wengi wanatoa hoja, mtu anakuambia kwamba inakuwaje sisi mtuambie kwamba pesa tunazowekewa na mabenki zinakuwa haramu wakati mabenki wanachukua pesa zetu wanaenda kuzitumia. Kama wanatumia wanapata faida, kwa nini sisi tusipate? Na hiki ndicho ambacho kitakuja kuelezwa, tofauti ya faida na riba tutakuja kuelezwa hapa na Dr. Tego insha Allah. Lakini kwa ufupi ni kwamba wanawachuoni wa Kiislamu kitu hawakiangalii kwa majina, wanaangalia kitu kwa maana zake na makusudio yake. Hizi akaunti hizi tunazozungumza, ukiziangalia kwa misingi ya kisheria, huku ni kukopeshana. Mtu anapofungua akaunti benki hii ya kuhifadhi ya kawaida hii, huyu mtu anaitwa kwamba ameikopesha benki. Kuna hoja, itakuwaje benki na mapesa mengi mimi nikopeshe mimi maskini? Kukopesha hakuna maskini wala tajiri, yoyote anaweza kumkopesha mwingine, lakini sheria inaangalia muamala unavyokwenda. Muamala wa akaunti hii ukoje? Wewe unaweka pesa yako benki kwa sharti kwamba taimu yote ukihitaji upewe, kwa sharti kwamba pesa yako ikipotea benki ikiungua au ikifanyaje pesa yako urudishiwe.
Na benki naye wakati ule wewe unasaini kwenye yale makaratasi, na hapa ndio kwenye ugomvi wangu mimi na watu na kina Sheikh Muru hapa. Unaposaini yale makaratasi, benki wanakuambia kwamba hii pesa unaiweka wataitumia na watakurudishia utakapotaka, watakurudishia badala yake, sio watakurudishia pesa yako uliyoipeleka. Maelezo yote haya ndiyo hakika ya mkopo, kwa sababu ingekuwa ni amana au wadia kama inavyoitwa. Wadia ni amana, unapeleka kitu chako kwa mtu akuhifadhie. Moja katika sheria za wadia, anayehifadhi wadia, anayehifadhi amana za watu haruhusiwi kuzitumia, na anavyozipokea anatakiwa kuzirudisha kama zilivyo alivyozipokea. Lakini pia katika sheria, amana hii ikipotea au ikiharibika, aliyehifadhi amana halipishwi. Wewe unapoweka hela zako benki, zikipotea unawalipisha watu wa benki, na watu wa benki wako tayari kulipa. Sasa hapa ndipo panapatikana tofauti ya wadia na mkopo. Wewe pesa yako unaikopesha benki. Kama unaikopesha benki, benki wana ruhusa ya kisheria kuzitumia pesa ulizoziweka, na hata faida unayoipata kutoka katika hiyo pesa ni ya kwao, kwa sababu wewe umewakopesha. Wewe pesa yako ni ile ile uliyoiweka. Wewe utapata thawabu kwa sababu umewakopesha. Kama umekopesha watu wazuri wanaofanya vitu vizuri vya kupata thawabu. Kama umewakopesha watu wabaya wanaofanya vitu vibaya vya kupata dhambi, na wewe utapata dhambi, kwa sababu utakuwa umewakopesha. Kwa sababu tunaingia kwenye ile umewasaidia watu kwenda kufanya maasi. Hiki kipengele muhimu sana. Unapofungua account benki na benki yenyewe inafanya miamala ya riba piwa kabisa, na ukenda ukaweka ukahifadhi pesa zako, maana yake umewakopesha wakatoe riba, wewe utapata dhambi, wao nao watakuwa na yao, lakini huna haki wewe ya kudai faida kwa sababu umekopesha. Haraka haraka tuzitaje hizi tofauti za mkopo na amana. Mkopo utadhaminiwa na aliyekopeshwa, kwa maana ataulipa kwa hali yoyote itakayotokea. Akipoteza kwa bahati mbaya, kwa makusudi, atalipa tu. Amana hatolipa mtu aliyehifadhi amana, labda akiwa hakufanya makusudi, akiwa amefanya makusudi ndio atalipa, lakini kama hakufanya makusudi hatolipa. Umemwekea mtu pesa zako, bwana nihifadhie pesa zangu, nitakuja kuzichukua mwezi ujao. Yule mtu akazichukua pesa zako akaziweka kabati za kwake, kafungia chumbani, zikipotea pale, huyu atalipa. Kwa sababu gani? Huyu kafanya uzembe, hakuhifadhi ile pesa yako pale anapohifadhi za kwake. Hii ni makusudi. Lakini kama kahifadhi kama anavyohifadhi pesa zake au kama zinavyotakiwa kuhifadhiwa pesa, alafu zikapotea, huyu halipi, kwa sababu huyu ni mwaminifu, na tukimlipisha hakutopatikana waaminifu wa kushika amana za watu. Lakini katika mkopo, aliyekopeshwa anaruhusiwa kuutumia, lakini amana aliyepewa haruhusiwi kuitumia. Katika mkopo ni wajibu kurudisha badala ya kile kilichowekwa, lakini kwenye amana unarudisha kile kile ulichopewa. Mtu amekuletea pesa zako milioni 1, shilingi 50 50 au 100 100, umrudishie vile vile. So bwana, nilizichenji kuna 10,000 10,000. Na sisi tunawekewa amana, yani ile unawekewa tu pale pale, baba tuomba hela ya kwenda kununua nyama, ile ile uliopewa unaisema nendeni mkanunue nyama, alafu unaenda kutoa 10,000 chumbani kwako, unakuja kurudisha pale. Hairuhusiwi. 10,000 uliopewa kama ni amana, ile ile vile vile ilivyo iweke, uimrudishie mwenyewe kama ilivyo. Ndivyo amana inavyotakiwa. Lakini kama utaitumia ile, tayari ushakuwa mkopo, na kama utakuwa umekuwa mkopo, utairudisha hata kama imepotea kwa bahati mbaya. Hii ni baadhi, ndugu zangu, ni baadhi ya misingi ambayo nimeona niitaje hapa kwa ajili ya kuandaa mada ambazo zitakuja kutolewa, ambazo sasa zitagusa moja kwa moja miamala inavyofanyika ndani ya benki. Naomba mnisamehe kwa kuchukua muda mrefu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.